Kwenye bunge la Afrika Mashariki kufikishwa bungeni wiki iliyopita, maseneta hii leo wamewapigia debe wabunge walioteuliwa na vyama vyao vya kisiasa, huku uchaguzi ukitarajiwa kufanyika Alhamisi wiki hii. Ian Kitani na taarifa hiyo kwa kina.
Vumbi kinatarajiwa bungeni Alhamisi wiki hii wakati wa uchaguzi wa wabunge watakaowakilisha taifa katika bunge la Afrika Mashariki. Maseneta hii leo wakipiga msasa majina yaliyowasilishwa, mmoja baada ya mwingine akipigia debe wabunge wa mrengo wanaoegemea kisiasa.
Honorable Speaker, a total of 69, as indicated in the report, appeared before the presiding officers, out of whom, Honorable Speaker, the Kenya Kwanza Alliance Coalition presented 15 candidates and the Azimio la Umoja One Alliance Coalition presented 12 nominees.
Seneta wa Kisumu Profesa Tom Ojienda akimpigia debe Winnie Odinga aliwasihi maseneta kuchagua wabunge watakaowakilisha taifa vilivyo, huku seneta wa Makueni Dan Maanzo aliyeonekana kumpigia debe Kennedy Musyoka mwanawe Kalonzo Musyoka akitaka wabunge kuchagua viongozi walio na tajriba kuhusiana na masuala ya Afrika Mashariki.
I was just going to urge members to ensure that they vote for competent people to represent this region in that assembly. I have today, Mr. Speaker, sir, received a lot of interest from individuals who want to go to that assembly, Mr. Speaker, sir. And I know very, very competent ones, Mr. Speaker, sir, that we shall vote for, Mr. Speaker, sir. I urge, Mr. Speaker, sir, that this House, in considering who to vote for, vote for Winnie Odinga. Thank you, Mr. Speaker, sir.
We have to balance gender, youth, and also continuity, Mr. Speaker. One of the problems with the Kenyan election has been that we remove everybody and then we have no institutional memory in EALA. So I'll urge members while making a vote and supporting this to